Kwa majina naitwa Costa Jimmy Kibonde, ndiye mgombea kupitia chama cha Makini. Muda si mrefu tumekabidhiwa fomu. Kipaumbele cha kwanza katika chama cha Makini ni elimu. Kipaumbele cha pili katika chama chetu cha Makini ni kilimo, na kipaumbele cha tatu katika chama chetu cha Makini ni afya. Sisi kwa swala la elimu tutalivalia njuga na tutaliweka kipaumbele, tukiamini ya kwamba bila elimu maana yake hakuna jambo lolote linaweza likafanyika katika nchi yetu ya Tanzania kwa maslahi ya Watanzania na kuiendeleza nchi yetu.
Kwa majina naitwa Doyo Hassan Doyo, ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha National League for Democracy NLD. Hapa nimeongozana na mgombea mwenza wa chama chetu ambaye anaitwa Chausiku Khatibu Muhammad. Tumetoka kukabidhiwa fomu kwa ajili ya taratibu za kutafuta wadhamini. Kazi kubwa iliyokuwa mbele yetu ni kuhakikisha tunatimiza matakwa ya sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo miongoni mwa sheria ni kutafuta wadhamini katika mikoa 10, miwili ikiwa ya Zanzibar. Watanzania wana maisha magumu sana, hali ya afya zao sio nzuri, matibabu ni ya wasiwasi sana, bima ya afya bado haijakuwa mwarobaini wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi maisha mazuri. Lakini pia swala la ajira ni swala zito ambalo katika nchi yetu limekuwa ni shida. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba nguvu kazi inayomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati ina struggle mtaani zaidi ya miaka 3 hadi 5 bila kupata chochote cha kufanya. Sasa hizi ni tafiti kutoka mtafiti mkuu wa serikali NBS, wanazungumza hayo maswala. Ukienda kwenye tovuti yao unaona kwamba swala la vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu wanakosa cha kufanya kwa kipindi cha miaka 3 hadi miaka 5. Kwa hiyo tunaona kuna ombwe kubwa la kushughulika na maswala ya vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu. Yaani maswala la ajira katika mtiririko huo manake ni tatizo kubwa. Sasa nagombea nafasi hii ya rais nikawe katika maamuzi ya mwisho katika sera niweze kushughulikia matatizo ya ajira na kwenda kumaliza tatizo. Siendi kulipunguza, na kwenda kumaliza tatizo la ajira, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu hawawezi wakakaa miaka 3 hadi 5 hawana cha kufanya.
Mimi ninaongea ni Twalib Ibrahim Kadege, ni mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunasema kwamba sera yetu ni ardhi, sababu ardhi kila mtu, binadamu yoyote, we mdudu, mnyama, ameshushwa kwenye ardhi, hakuna anayekaa juu. Kwa hiyo ardhi itakapotumiwa vizuri kwa wananchi, basi ardhi hiyo itawanufaisha. Ikitumiwa vibaya, ardhi hiyo wananchi bado hawatanufaika na bado watakuwa maskini au mafukara. Sasa UPDP tumejipanga, kama tutabahatika kupata ridhaa ya wananchi, kuleta mapinduzi zaidi katika swala la kilimo na masuala ya mali za asili, kuziweka katika mikono ya wananchi ili kila mwananchi aweze kufaidika na ile keki ya taifa.
Sky TV.